Wakazi wa eneo la Nyatike katika kaunti ya Migori walijulikana kwa kutafuta riziki kupitia uvuvi na kuchimba dhahabu kwa muda, lakini sasa wamepata njia mpya ya kujikimu kwa kupanda matikitimaji. Yusuf Farah ana maelezo zaidi.
Eneo la Nyatike katika kaunti ya Migori ni eneo kame ambalo linajulikana kwa uvuvi na uchimbaji wa dhahabu. Hata hivyo, biashara ya dhahabu ilisambaratika na baada ya mizozo na Waganda pamoja na Watanzania katika ziwa la Victoria, mamia ya wavuvi walikata tamaa na biashara ya uvuvi wa samaki. Wanabiashara hao waligeukia ukulima wa matikitimaji, hasa wenyeji wa kata ya Kaler, na sasa wanafaidika mno.
We found more and more people are being interested in farming watermelon. Actually, it is like a gold because it takes 2 months to be harvested. And when we harvest, for now, we are expecting more than half a million in this farm, which you've just seen here.
Ukulima huo umekuwa suluhisho la matatizo ya wakazi hao na ni njia mbadala ya kujiletea mapato.
We harvest, for now, we are expecting more than half a million in this farm, which you've just seen here.
When it's done by women in the locality, they are actually happy that a woman can sell and after some 2 months she has her 40,000, 50,000 in the pocket. And that one actually impacts also in the family, the larger family, because she can now actually fend for the family, the children, and even the husband.
Wakazi wa eneo la Nyatike kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwachimbia mabwawa mengi ya maji ili waongezee kilimo cha matikitimaji.